Bana, mambo yamekuwa ni mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Of course tumeona usajili mbalimbali ambao umekuwa ukiendelea, lakini timu zikijiweka fiti kwa ajili ya msimu wa 2023 2024. Tumeona timu zikisajili mchezaji huyo akienda kule, tukisikia katambulishwa huku na vitu kama hivyo. Sasa Simba tunafahamu hapo Uturuki kwa ajili ya pre-season, yani maandalizi ya msimu mpya, na tumeona wachezaji kadhaa ambao wameweza kutambulishwa hadi hivi sasa, lakini kadhalika tunafahamu wa mahasimu wao klabu ya Dar es Salaam Young Africans nao wako vizuri kabisa kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao. Sasa kupitia kwenye peji yao ya Instagram ya Simba Sport Club Tanzania, wameweza kushare video ambayo pia unaitazama hapo, na video ambayo pia unaitazama inaonyesha kama mchezaji hivi akishikilia logo ya Simba na lakini tukianza na video ya nyuma iliambatana na ujumbe kwamba anakuja na nguvu na ari kubwa ya kufanya kazi ambayo itafanya shughuli zote kusimama kwa muda kupisha utambulisho wake. Huyu ni mtu wa kazi kweli kweli na aliye na sifa za kuvaa jezi ya Simba. Wakasema kupitia Simba app itakuwa na habari leo saa 7 kamili mchana. Lakini pia wakasema tulimtaka, baada ya video ile ya kwanza, video ya pili wakasema tulimtaka na wengine wakamtaka, lakini akachagua Simba Sport Club. Na leo saa 7 kamili mchana kupitia Simba app watu wote duniani watamjua. Uko tayari? Yes, yani maneno ambayo pia walioposti. Sawa. Tukiachana na video hizo, tunafahamu tayari washafika Uturuki huko na mambo ni mazuri, na pia natazama kuna picha za Duchu. Anasema hakuna sehemu salama kama nyumbani. Duchu anathibitisha hilo au amethibitisha hilo. Picha pia nadhani unazitazama hapo, lakini pia naona kocha wa magolkipa namuona Ali Salim hapa. Ni kwamba tu msimu mpya na kocha mpya wa magolkipa, kazi inaendelea kwa kocha Daniel Kadeina. Yes, na mambo ni mazuri kama hivyo. Lakini pia hapa natazama picha nyingine za mazoezi. Hapa namuona Enoch Inonga Banka, Kibu Dennis, lakini pia namuona John Raphael Bocco, namuona Peter Banda, lakini pia namuona Moses Phiri akiwa vizuri kabisa, Ali Salim, Mohamed Hussein Zimbwe Junior, Shabalala, Mzamiru Yasin namuona pia lakini hapa namuona wanamuita Ntibazonkiza Saido, huku pia nikijaribu kumuona wanamuita nani huyu, Peter Banda pia namuona hapa na mambo yanazidi kuwa mazuri kabisa bwana. Kile ambacho kinazidi kutokea huko basi utaona kuwa unakipata hapa hapa. Hii ni Talent TV. Asante kwa wewe ambaye umeweza kukaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe basi na kuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification, lengo ikiwa ni kupata taarifa zetu zote. Naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine, lakini kaa nasi saa 7 kamili tutakuletea jambo ambalo litaweza kutokea huko Msimbazi. Langu jina Ali Swale, ukinitari mshana pia utakuwa hujakosea. Naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine na kukumbusha tena kwa mara nyingine, hii ni Talent TV. Let me sign out. Ciao.